Wanaangamia. Onyo pia kali, pia unyanyasaji. Mzazi, nguvu unazo na akili pia, kwa nini mtoto wako hapati huduma? Msingi wa mahitaji unatoka kwako, tuwatimizie yote wanayohitaji kanisani. Kwa nini watoto twawaacha, tunabakia kuvutana kwenye malezi ya watoto? Darasa gani ambalo watajifunza kwetu? Tuwe makini sana na watoto wetu. Wazazi, tuko wapi? Walezi, tuko wapi? Walimu, tuko wapi? Na viongozi wa dini tuko wapi? Jamani, jamii tuko wapi? Watoto wanaangamia. Onyo pia kali, pia unyanyasaji. Hivi mzazi wajua mwanao yupo wapi, na yupo na nani tena, anafanya nini? Hivi mzazi wajua muda wa kulala na muda wa kuamka huyo mtoto wako? Hivi wajua mtoto wako kalala wapi na amelala na nani? Jiulize vema ndugu yangu, labda kalala kwa yule anko wa boda boda. Tuwe makini sana na watoto wetu. Wazazi, tuko wapi? Walezi, tuko wapi? Walimu, tuko wapi? Na viongozi wa dini tuko wapi? Jamani, jamii tuko wapi? Watoto wanaangamia. Onyo pia kali, pia unyanyasaji. Tupate muda wa kuzungumza na watoto wetu, au ndio tunayakwepa majukumu yetu? Tuwaeleze athari za ngono kwenye umri mdogo na matumizi ya sindano za uzazi wa mpango kuwa zina madhara makubwa kwa baadaye. Wazazi, Ili watueleze changamoto zao wanazokutana nazo bila kuogopa wala kutuficha kabisa. Tuwaombee watoto wetu, Mungu awalinde, tuwape elimu ya marafiki, kwani marafiki wengine sio waaminifu. Maneno maneno yetu tunayotamka wazazi mbele ya watoto wetu tuyaangalie sana. Mungu ajalie watoto wetu moyo wakayapokee wanayofundishwa.
Maisha haya kwetu si watoto, kwa nini twateseka sana, twaumia sana, tunaangamia kwa nini? Wazazi wetu, ndugu na jamaa, kwa nini watutelekeza bila msaada, hatuna matunzo, kwa nini? Ee Mungu, ee Mungu, twakuita watoto utusaidie. Ee Mungu, ee Mungu, twakuita wanao.
Ee Mungu Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi, tunakushukuru kwa zawadi ya maisha. Tunakuomba uwasaidie wazazi na walezi wetu. Saidia jamii wapate kutambua thamani yetu watoto, waweze kutimiza wajibu wao kama wazazi na walezi, waweze kututunza vema kwa wema na uadilifu. Amina.
Maisha haya kwetu si watoto, kwa nini twateseka sana, twaumia sana, tunaangamia kwa nini? Wazazi wetu, ndugu na jamaa, kwa nini watutelekeza bila msaada, hatuna matunzo, kwa nini? Ee Mungu, ee Mungu, twakuita watoto utusaidie. Ee Mungu, ee Mungu, twakuita wanao.
Tazama wazazi wengine wanaamua kukatisha uhai wa watoto kwa kuwatoa tumboni mwao bila huruma. Watoto wanatupwa mitaroni na majalalani. Tunaumia sana. Kwa nini anatokea kwetu sisi watoto? Tazama wengine wanafanyiwa vitendo viovu tena vya kikatili. Watoto wengine wanabakwa, Watoto wanahusishwa katika ajira angali bado wadogo. Kwa nini mnatutesa? Mungu, tunaomba uwasaidie wazazi wabadilike.
Maisha haya kwetu si watoto, kwa nini twateseka sana, twaumia sana, tunaangamia kwa nini? Wazazi wetu, ndugu na jamaa, kwa nini mwatutelekeza bila msaada, hatuna matunzo kwa nini? Ee Mungu, ee Mungu, twakuita watoto utusaidie. Ee Mungu, ee Mungu, twakuita wanao.
Wakati mwingine watoto tunaishi katika maisha magumu sana, hatupati mahitaji yetu kama watoto, tunateseka, chakula, mavazi na hata malazi kwa kubahatisha. Wazazi mmekuwa kama msumari kwetu, mmepotelea katika ulevi na anasa zingine za dunia. Mkirudi nyumbani mmelewa, amani hakuna. Familia iliyo kanisa dogo la Kikristu mmegeuka kuwa uwanja wa vita. Kwa nini? Kwa nini haya kwetu watoto? Hatupate hata muda wa kusali. Mungu, tunakuomba wasaidie wazazi na walezi wajitambue, ili sisi watoto ambao ni mali ya kanisa tuweze kutoka katika maisha ya magumu. Mungu tusaidie.
Twakuita watoto utusaidie. Ee Mungu, ee Mungu, twakuita
Mnajipenda, ingawaje tungetamani na sisi mtufikirie. Mavazi mnayovaa leo yanatufundisha nini? Mnafikiria nini kwa kizazi mnachokilea? Msije mkashangaa dunia siku zinazokuja, viwanda vyote vya nguo vitakapofungwa. Watoto wa nyumba zote njooni tuungane, tuwalilie wazazi chozi la damu, tupaze sauti zetu za majonzi na kwikwi, kwa wachache wenye huruma watatusikia. Haki ya malezi bora tumenyang'anywa, urithi wa maadili tumefutiwa. Oh dunia, dunia, dunia unatutesa. Oh dunia, dunia, tumekukosea nini? Oh dunia, dunia, mbona hupendi watoto? Oh dunia, dunia, sikia kilio chetu. Oh, kila siku tunapolala baba zetu hamjarudi, asubuhi tukiamka baba zetu mmeondoka. Siku tukibahatika kushituka usiku wa giza, tunachokishuhudia ni mama anapigwa makofi na vitisho vya talaka, matusi na harufu ya pombe. Darasa gani mnatupa watoto wetu? Watoto wa nyumba zote njooni tuungane, tuwalilie wazazi chozi la damu, tupaze sauti zetu za majonzi na kwikwi, kwa wachache wenye huruma watatusikia. Haki ya malezi bora tumenyang'anywa, urithi wa maadili tumefutiwa. Oh dunia, dunia, dunia unatutesa. Oh dunia, dunia, tumekukosea nini? Oh dunia, dunia, mbona hupendi watoto? Oh dunia, dunia, sikia kilio chetu. Oh, tukirudi toka shuleni madaftari hamkagui, eti kwa kuwa tumechoka burudani mwatuwekea. Video mnazowasha picha za vita na mauaji, au mikanda iliyorekodiwa Sodoma Gomora, hamkumbukia kuwa mnayafuta ya darasani. Urithi gani mnatupa wazazi wetu? Watoto wa nyumba zote njooni tuungane, tuwalilie wazazi chozi la damu, tupaze sauti zetu za majonzi na kwikwi, kwa wachache wenye huruma watatusikia. Haki ya malezi bora tumenyang'anywa, urithi wa maadili tumefutiwa. Oh dunia, dunia, dunia unatutesa. Oh dunia, dunia, tumekukosea nini?
Kilio chetu.
Oh, kwenye chakula cha usiku siku zote baba hayupo, kusali sala za pamoja kwenye nyumba yetu ni mwiko. Anachelewa kutoka kwa mama mdogo yule wa siri, au giza likizidi hatarudi mpaka asubuhi. Na mama akishajua mbio kwa anko wa usiseme. Familia moja, baba na mama watano.
Watoto wa nyumba zote njooni tuungane,
Tuwalilie
wazazi chozi la damu, tupaze sauti zetu za majonzi na kwikwi, kwa wachache wenye huruma watatusikia. Haki ya malezi bora tumenyang'anywa, urithi wa maadili tumefutiwa. Dunia, dunia, dunia unatutesa. Oh, dunia, dunia, tumekukosea nini? Oh, dunia, dunia, mbona hupendi watoto? Oh, dunia, dunia, sikia kilio chetu.
Oh, kwa sababu ya mambo haya ndugu zetu wanaumia, wapo wanaorandaranda mitaani bila makazi, wengi wamelazimika kuajiriwa bado wadogo, hawana tena nafasi ya kusoma wapate elimu, na wengi wanajiuza miili yao ili waishi. Ona dunia umetugeuka watoto.
Watoto wa nyumba zote njooni tuungane,
Tuwalilie
wazazi chozi la damu, tupaze sauti zetu za majonzi na kwikwi, kwa wachache wenye huruma watatusikia. Haki ya malezi bora tumenyang'anywa, urithi wa maadili tumefutiwa. Dunia, dunia, dunia unatutesa. Oh, dunia, dunia, tumekukosea nini? Oh, dunia, dunia, mbona hupendi watoto? Oh, dunia, dunia, sikia kilio chetu. Baba, mama na watoto wao ni familia kamili, na hawa wote ni muhimu kujenga kanisa la Yesu. Katika kujenga kanisa la Yesu, ujenzi uanze nyumbani na kupeana majukumu, kila mmoja na lake. Mama awe katekista na baba awe padri. Mama awe katekista na baba awe padri. Watoto wawe ubao kufundishia wengine, ili wengine wajifunze kuishi maisha mema. Watoto wawe ubao kufundishia wengine, ili wengine wajifunze kuishi maisha mema.
Wenyewe na kwa wengine. Mama awe katekista na baba awe padri. Mama awe katekista na baba awe padri. Watoto wawe ubao kufundishia wengine, ili wengine wajifunze kuishi maisha mema. Watoto wawe ubao kufundishia wengine, ili wengine wajifunze kuishi maisha mema. Baba yeye awe padri, tena yeye mchungaji, ashirikiane na mama, watoto wao kuwalea. Awe mwelekezaji pale watoto wanapopotoka, ili waweze kujenga familia iliyo bora. Mama awe katekista na baba awe padri. Mama awe katekista na baba awe padri. Watoto wawe ubao kufundishia wengine, ili wengine wajifunze kuishi maisha mema. Watoto wawe ubao kufundishia wengine, ili wengine wajifunze kuishi maisha mema. Watoto wawe ubao kufundishia wengine kwa tabia zao nzuri na uadilifu mwema. Watakuwa ni mfano bora na kielelezo sawia. Hiyo ndiyo familia ya kumpendeza Mungu. Baba, mama na watoto wao ni familia kamili, na hawa wote ni muhimu kujenga kanisa la Yesu. Katika kujenga kanisa la Yesu, ujenzi uanze nyumbani na kupeana majukumu, kila mmoja na lake. Mama awe katekista na baba awe padri. Mama awe katekista na baba awe padri. Watoto wawe ubao kufundishia wengine, ili wengine wajifunze kuishi maisha mema. Watoto wawe ubao kufundishia wengine, ili wengine wajifunze kuishi maisha mema.
Lako kumlinda mtoto wako vyema.
Ukimzaa mtoto unapaswa kuelewa.
Ni jukumu lako kumlinda mtoto wako vyema.
Mtoto anaye mtetezi,
Mtetezi, mtoto anaye mtetezi.
Kanisa letu
halitapenda umdhulumu mtoto wako. Jirani mwema hatapenda kamwe, hatapenda, haitapenda umdhulumu mtoto wako.
serikali Uelewe,
Ni jukumu lako kumlinda mtoto wako vyema.
Hakuna haja ya kumnyima mtoto wako matibabu.
Ni jukumu lako kumlinda mtoto wako vyema.
Mtoto akiwa mgonjwa mpeleke kwa matibabu.
Ni jukumu lako kumlinda mtoto wako vyema.
Hakuna haja ya kumnyima mtoto wako uhuru.
Ni jukumu lako kumlinda mtoto wako vyema.
Mtoto anahitaji ajumuike na wenzake.
Ni jukumu lako kumlinda mtoto wako vyema.
Ukimzaa mtoto unapaswa kuelewa.
Ni jukumu lako kumlinda mtoto wako vyema.
Mtoto anaye mtetezi,
Mtetezi, mtoto anaye mtetezi.
Kanisa letu
halitapenda umdhulumu mtoto wako. Jirani mwema hatapenda kamwe, hatapenda, haitapenda umdhulumu mtoto wako.
serikali Uelewe,
Ni jukumu lako kumlinda mtoto wako vyema.
Wahitajika kununulia mtoto mavazi tena bora.
Ni jukumu lako kumlinda mtoto wako vyema.
Mtoto anahitaji alale mahali salama.
Ni jukumu lako kumlinda mtoto wako vyema.
Na sio vyema mtoto wako akutambue kama jirani.
Ni jukumu lako kumlinda mtoto wako vyema.
Wahitajika kuonyesha upendo kwa mtoto wako.
Ni jukumu lako kumlinda mtoto wako vyema.
Ukimzaa mtoto unapaswa kuelewa.
Ni jukumu lako kumlinda mtoto wako vyema.
Mtoto anaye mtetezi,
Mtetezi, mtoto anaye mtetezi.
Kanisa letu
halitapenda umdhulumu mtoto wako. Jirani mwema hatapenda kamwe, hatapenda, haitapenda umdhulumu mtoto wako.
serikali Uelewe,
Ni jukumu lako kumlinda mtoto wako vyema.
Na sio vyema kuadhibu mtoto kupita kiasi.
Ni jukumu lako kumlinda mtoto wako vyema.
Mtoto anahitaji ushauriane naye.
Ni jukumu lako kumlinda mtoto wako vyema.
Na sio vyema kuachilia mtoto ahadhirike.
Ni jukumu lako kumlinda mtoto wako vyema.
Mtoto anahitaji amjue Mwenyezi Mungu.
Ni jukumu lako kumlinda mtoto wako vyema.
Ukimzaa mtoto unapaswa kuelewa.
Ni jukumu lako kumlinda mtoto wako vyema.
Mtoto anaye mtetezi,
Mtetezi, mtoto anaye mtetezi.
Kanisa letu
halitapenda umdhulumu mtoto wako. Jirani mwema hatapenda